Operesheni ya kuokoa msitu wa Mau ingali hai na haitositishwa hadi pale malengo yanayokusudiwa yatakapotimia. Aidha, wanaodai kumiliki ardhi katika msitu huo wa Mau hawatolipwa fidia.
Hayo ni kulingana na Waziri wa Mazingira Keriako Tobiko. Tobiko ameifahamisha kamati ya bunge kuhusu mazingira kuwa serikali haitatambua hati miliki zozote ambazo watu kadhaa wanadai kuzimiliki.
Daktari wa miti.
Waziri wa mazingira Keriako Tobiko alijipata matatani kutoka kwa baadhi ya wanachama wa kamati ya bunge la taifa kuhusu mazingira baada ya kudai kuwa hati miliki zinazomilikiwa na watu 716 katika msitu wa Mau hazitatambuliwa wakati wa awamu ya pili ya kuokoa msitu wa Mau.
Are in law of no legal validity. They are null and void.
Your procedure is very wrong. You have refused to involve the respective stakeholders on the matters of conservation.
Order, order, order.
Title deed cannot be papers.
This guy is not a court of law.
No, title deed can
throw words here.
No,
Ni ujinga sana bwana. Hapana. Tunaletwa hapa hivi alafu tunachezewa hapa bwana.
Title deed cannot
We deal with the issues of titles correctly.
Read Article 40.
No, it has to be proved by a court of law. You don't just
Kulingana na Tobiko, watu 4439 wanadai kuwa na makubaliano ya mauzo na barua za ugavi wa vipande vya ardhi wanavyodai kuuziwa katika msitu huo. Lakini Tobiko anasema kuwa watu hao wamekataa kuwasilisha stakabadhi hizo kuiwezesha serikali kujua waliowauzia ardhi hiyo.
We will remove any illegal encroachers. Every illegal encroacher and all illegal encroachers will are put on notice.
Awamu ya pili ya kufurusha watu kutoka Mau inalenga kuokoa ekari 22,000 na kufurusha familia 3,372 kutoka msitu huo. Kwa muda wa wiki mbili zilizopita, kati ya watu 800 na 1,000 wameondoka Mau kwa hiari. Vincent Oduor, NTV.